Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma allimna ma yanfa'una, Allahumma inna na'udhu bika min al-ilmi alladhi la yanfa'. Naam, tukiendelea na darasa yetu ya tano, kama itakuwa ni halqa ya tano, tuko katika mlango alamatul ismi. Baada ya kumaliza mlango tuliosema aqsamuhu thalathatun, ambao kama ni anwa'ul kalami, wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa limaana. Tukimaliza mlango huu leo ni alamatul ismi. Qala al-Ajurrumi falismu yu'rafu bil khafdhi wat-tanwini wa dukhuli al-alif wal-lam wa hurufi al-khafdhi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba'u wal kafu wal lamu wa hurufu al-qasami wa hiya al-wawu wal ba'u wat-ta'u. Awalan, nataka kutanabahisha jambo katika darasa iliyopita wakati nilipokuwa nikiribu wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa lima'nan. Katika lima'nan ni karibu haraka haraka nikasema alamatu jarrihi fathatun wa alamatu jarrihi kasratun. Kwa hivyo natanabahisha, kuna mmoja amenitext kwa WhatsApp na akanikumbusha, akanambia, bwana Said, pale umesema alamatu jarrihi fathatun ni vipi? Sasa ninarekebisha kule nyuma, na kila ambapo kwamba mtu ataona tumekosea, tumeteleza, vyovyote vile itakuwa kuteleza ni kukosea, basi ni vizuri sana. Hata ukitaka comment pale pale andika pia, hapo ni vipi, mbona hapo umesema hivi, na ndio uzuri wa kusoma. Kisha pili akaniuliza akaniambia, mbona irabu sijaielewa, naona kama kuna ye siyaul mutakallim ile, lakini ile pale siyaul mutakallim. Jaa lima'nan, lima'na alamu ni harfu jarri maarufu. Ma'nan, kilima cha ma'nan, almaana ni kama alfata, fikiri ni maarufu katika vitu vinaoribiwa kwa taadhur. Alfata, almaana. Sasa ilivyoondoka ile alifu na lamu ikawa tusoma lima'nan. Kwa nini lima'nan? Kwa nini ribu vile? Kwa nini seme alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala al-alifi al-mahdhufati liltiqai sakinain? Kwa sababu kilima cha lima'nan lau utakifungua utakipata kwa asili yake pale uliko lima'nayin, lima'nayin, li lamu kasiri mimu fataha lima ain sakna ye kasiri lima'na yi, kisha nun ile ya tanwini iandike kama nun ile lima'na yin. Na kaida ya kisarfa yasema wau na ye zikitaharaki, alwawu walyau idha taharakata wanfataha ma qablahuma qulibata alifa. Wau na ye zikitaharaki, yani zikitaharaki manake zingia fataha au kasira au dhumma, kisha harufu ya nyuma ikawa ina fataha, kama hapo limaana yin, harufu ya nyuma hapo ni nuni, baada ya nuni ni ye, ye imetaharaki na kasiri hapo, harufu ya nyuma ina fataha. Kiqaida ya kiswarfa yafaa ibadilishwe alifu, kwa hivyo ikawa lima'nan. Hamza hapa ya alif ina sakna ambayo kwamba imebadilishwa kutoka na ye, na nuni ile ya tanwini ambayo sakna lima'nan, sakna mbili zikakutana na kaida ya kisarfa yasema idha iltaqa sakinani falkasru lazim, zikikutana sakna mbili kuvunja ni lazima au kutia kasiri, lakini hapa ni kwa maana ya falkasru, kuvunja moja ni lazima. Ikavunjwa ile sakna ambayo kwamba iko kwenye alifu ikaondoshwa ikawa lima'nan. Kwa hivyo ndo maana nilivyoribu Wa alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala al-alifi almahdhufati liltiqai sakinaini manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru. Natafahamu, nafikiri tutakuwa tumefahamiana. Pili, mulahadha mwingine, pana baadhi ya watu au baadhi ya mtu, rafiki yangu mmoja amenitext anambia, lakini ustadhi, itakuwaje anwaul kalami kisha ismun wa fi'lun? Je, ismu na fi'l ni alwau kalami ama anwaul kalima? Mbona si masadiki za kalima? Si masadiki za kalam, ni masadiki za kalima. Yani masala ya kimantiki. Mimi namjibu akhi alaziz, hivi vitabu vimekuja namna hivi hivi anwaul kalam, lakini na wanazuoni pia wamejibu kukadiria mudhafu, yani anwau ajzai lkalami, pana ambao kwamba wamezielezea kimambo masala kimantiki, masala ya jinsi, masala, lakini kiufupi leo utaenda kusoma katika shuruhu mbalimbali utapata masala Almubhir, sharh ya ile nadhmu ya Shinqiti na vitabu vingine. Ukienda kumsoma Ibnu Hishami katika Qatrun Nada, masala kutumia allafdhu isitumiwe alqaulu, ukimsoma. Kwa hivyo utakuta bahthi nyingi za kimantiki ziko ndani. Akhi alaziz, tukijaribu kutukua kila bahthi ya kimantiki kuileta hapa mwanzo kuielezea, hata yale malengo ambayo kwamba kitabu hichi tumekusudia ya mtu mubtadi, yale malengo hayapatikani. Kwa hivyo sio kila kadhia ya kimantiki nitaizungumzia hapa, sababu ameniulizia mbona hukuzungumzia, nikamwelezea na nikamtumia picha ya vitabu ambavyo kwamba vimezungumzia hayo masala ya kimantiki, nikamwambia nimesoma hayo masala kwenye vitabu fulani, sio kuwa sijasoma, lakini pale kile kitabu cha Tuhfatu Saniya sisi tumesema ni mubtadi, mtu achukue zile kawaidi za kinahau, kisha tutaenda na level ya juu ingine inshallah, Mungu atutie taufiki, tukipanda ya juu kusoma kina Mulha tutaelezea masala hayo kama vile ilivyoelezea sherehe ya Mulha Kashfu Niqabi, imeelezea masala ya jizaul kalami. Umeona ni taksimu gani ile pale, ni taksimul kulli ila alajzai ama taksimul kulli ila aljuziyat. Kwa hivyo masala kimantiki marefu yako kwenye vitabu hatuwezi kuyaingiza hapa nusu saa mzima. Sisi tumekabana tuzungumza masala ya nisbatu baina alalfadhi baina allafdhi na alqauli. Allafdhu huwa alkalamu huwa allafdhu almurakkab almufid bilwadhi. Nizungumzie hii taarifu, ni taarifu gani? Ni alhaddu tam, ni alhaddu naqis, arrasmu tam, arrasmu naqis, ni ipi jinsi hapa imetumika, jinsi karibu ama jinsi baidi? Kwa nini itumike jinsi baidi na ni maib inda almanatiq? Itakuwa ni kazi ndefu, itakuwa sasa somo la mantiki. Kwa hivyo tutasameheana. Ukiona kuna kadhia ya kimantiki wewe waijua kuwa kuna kadhia ya kimantiki hapo, mimi sikutaja, siko hapa kwa ajili ya kutaja kadhaya za kimantiki, na nikitaja basi ujue mimi mwenyewe pia nimesahau, nimeingia tu bahati mbaya. Kwa hivyo leo asema falismu yu'rafu. Kwa hivyo alamatu lismi, alama za jina. Akasema mwenye Jurumia rahimahullahu, falismu yu'rafu bilkhafdhi, ni mubtada, yu'rafu ni fi'lu mudhari'un mughayyaru sigha kama ilivyofahamika maarufu. Naibu lfaili yake ni dhamiru mustatirun jawazan, ni huwa yaudu ila lismu, hapo alismu, na jumla hiyo fiili hapo iko katika mahali ya rafi, ndio habari ya mubtada. Bilkhafdhi ni jara majruru, wa tanwini ni maatufu ya huko, wa dukhuli alalifi wallami wa hurufi lkhafdhi. Kisha wahia, maneno mapya nao hayo ni mubtada, min wa ila wa an. Min hapa iko katika mahali ya rafi, ndio habari ya hiya, wa fi wa rubba wal ba'u, umeona, walkafu zote maatufu hapo, min wa ila ziko mahali pa rafi, ni maatufu zote hizo, almaatufu ala almarfu marfu, wallamu, kisha wa hurufu alqasami pia ni maatufu ya huku, kisha wahia maneno mapya tena ni mubtada hao, alwau ndio habari, walbau ni maatufu alwau watau. Alfau fau lfasiha, falismu jina, hiyo fai hapo itwa fau lfasiha. Fau lfasiha ni fau lfasiha, wanazuoni wasema ni fai ambayo kwamba afsahat an jawabi shartin muqaddar, imeweka wazi jawabu ya sharti ambayo kwamba imekadiriwa. Kuna sharti imekadiriwa hapa, ni ipi? Nyuma tumesema aksamuhu thalathatun, vigawanyo vya maneno vitatu. Kisha akasema nini? Ismun wa fi'lun wa harfu jaa li maana. Ina maana tayari ushajua vigawanyo vinaundika, ajizaa ambayo kwamba huundika maneno.
Ni vitu vitatu, ismun wa fi'lun wa harfu jaa li maana. Sasa kama asema idha aradta ma'rifata, umeona, idha aradta ma'rifata lismi, sawa, au idha aradta ma'rifata kulli wahidin min athalathati, yani hizo zilizotangulia nyuma, falismu خلاص rahisi, tutakadiria hapo. Kwa hiyo idhaa, kuna idhaa imeondoshwa, ndio ifau ikaitwa faul fasiha. Manake idha aradta tamyiza kulli wahidin min athalathati almadhkura, ukitaka kupambanua kila mmoja kutokana na hizo tatu zilizotajwa nyuma huko, ambao kwamba ni ismu na fi'li na harfu, falismu jina. Na hii alif na lam hapa ni alahdu dhikri. Alahdu dhikri manake ismu imetajwa kwa nakira nyuma, ismun wa fi'lun, kisha kaja falismu kwa maarifa, manake alif na lam hapa yaitwa alahdu dhikri, kama ambavyo kwamba ni maarufu pana alahdu dhikri, alahdu dhihni, alahdu alhudhuri. Kwa hivyo ni alahdu adhikri. Na kama vile tunavyojua katika ilmu albayani, annakiratu idha uidat ma'rifatan fahiya ainu alula, nakira ikirudishwa maarifa basi ndo ile ile ya kwanza. Mfano mimi nikasema raaitu rajulan, nimemwona mtu, nakira hiyo, wa akramtu rajula, na nikamkirimu mtu, maanake nikamkirimu huyo mtu nilomuona. Na ziko sampuli tano zimetajwa kama Alimamu Suyuti alivyozitaja katika Uqudul Jumani. Ukienda na sherehe yake utapata vizuri masala yameelezwa kiurefu. Kwa hivyo falismu yu'rafu bil khafdhi, tuko katika alama za jina. Alama za jina utajuaje hili jina? Yu'rafu bil khafdhi, hujulikana kwa kukhafidhishwa. Khafdhi ni taghyir makhsus ambao kwamba huingia mwisho wa kilma. Taghyiri hii husababishwa na amil. Sika vizuri, husababishwa na amil. Pana kitenda kazi hufanya kile kilma kiingiliwe na khafdhi, ambao kwamba alama yake ya kiasili ni kasiri, na zinazoketi ni aba kasiri zingine tu kama tutakavyosoma mbele. Maana yake ni kasiri katika jina ambalo kwamba la sarfika mufrad, kasiri katika jamu taksiri, mingi na tutasoma huko mbele inshallah. Kwa hivyo alama za jina kwanza bil khafdhi. Khafdhi. Kwa nini tuseme ni kasiri au ni kasiri ambapo kwamba huzushwa na amil? Kwa sababu ikiwa kilma kimeingia kasiri, lakini ile kasiri haina sababu, sio kuwa kuna amil imefanya ingia kasiri. Maana tukisema kuna amil ya kufanya kitu ingefanya khafdhi, ni amili mbili ambazo kwamba zajulikana, ima ni harufu jari imeingia au ni idhafa. Kama mfano marartu bi masjidin, masjidin ni jina kwa sababu imeingia khafdhi hapa kasiri, na kilichofanya hii kasiri ingie ni amil ambayo kwamba ni be. Umeona hii kasiri imesababishwa na kitu. Kwa hivyo zenye kusababisha khafdhi ni vitu viwili, ima dukhulu harfi al-khafdhi ama al-jarri, kuingiliwa harfu ya khafdhi ama jarri, ama idhafa. Hadha kitabu Ali, hichi ni kitabu cha Ali. Ali imeingia khafdhi, kwa hivyo ni ala, Ali ni jina kwa sababu kumeingia khafdhi. Yu'rafu al-ismu yu'rafu bil khafdhi. Sasa hii khafdhi imekuja tu ama kuna amil, kuna kitendakazi, kuna amil. Amil gani? Ni hii idhafa, kutegemezwa kitabu cha Ali. Kwa hivyo lau utaona mahali imekuja khafdhi lakini haikusababishwa na amil, siyo alama ya jina. Mfano gani? Mfano wake kilima cha haulai. Haulai, ile kasiri iliyoko si dalili kuwa ni jina. Huwezi kuniambia haulai ni jina kwa sababu imeingiliwa na khafdhi hii kasiri. La, kasiri ile ya pale sio ambayo kwamba imependelewa khafdhi, kwa sababu kasiri ile haikuletwa na amil. Ile haulai yenyewe ni ismun mabniyun ala alkasri, ni jina ambalo kwamba limejengwa na kasiri. Ile kasiri hakuingia kwa sababu kuna kitu kimesababisha kasiri ingie. Kwa hivyo ile kasiri yenyewe mpaka isababishwe na kitu. Tumefahamiana? Kama mfano pia ikiwa ni kasiri ya kusababishwa na mfano iltiqa sakin, kama mfano qumil layla illa qalila. Qumil layla, huwezi kuniambia hii qumi ni ismu kwa sababu imeingia, umeona imeingia kasiri bana. La, sababu kasiri hii haikuingiliwa na amil nyuma kwa imetangulia. Kasiri hii ni kukumbia sakana mbili zisikutane. Kwa Kwa hivyo qumi llaila alikuwa ni qum fi'lu amrin mabni ala sukuni, kisha al-laila hapo kuna sakna nyingine, idha iltaqa sakinani falkasru lazim. Kwa hivyo ile qumil laila imetiwa kasiri kwa sababu ya kukutana sakna mbili, kasiri ile pale, khafdhi ile pale, sio jari ile pale, sio alama ya jina. Jari khafdhi ambayo alama ya jina ni ile ambayo kwamba italetwa, itasababishwa na amil, kitendakazi fulani ambacho kwamba kitendakazi tumesema ni nini? Ima ni harfu jari ingie au ni idhafa. Pia leo ile kasiri itatokamana na hikaya, pia haisabiwi. Ala sabili almathal, mimi nikwambie marartu bi Zaidin, Zaidin si nimeitia kasiri, khafdhi hiyo. Kasiri hii imesababishwa na nini? Imesababishwa na min. Marartu bi imesababishwa na be, afwan. Kwa hivyo be ni amil, ni kitendakazi ambacho kwamba kimetendesha kazi hicho kilima cha Zaidi kiingie kasiri. Hii kasiri ya hapa ni alama ya jina. Lakini mimi baada kukwambia marartu bi Zaidin, nimempitia Zaidi, wewe ukanambia man Zaidin, Zaidi upi? Ile kasiri ya man Zaidin ni kasiri ya hikaya ya ile nyuma iliyopita, ile pia haisabiwi. Mambo marefu sana. Falismu yu'rafu bil khafdhi, jina hujulikana kwa khafdhi, kuingiliwa na khafdhi. Na hapa tutampata kwa huu musannif wa Jurum, mwana hichi kitabu hichi kilichosherehesha na hii Ajurumu yenyewe, utampata huyu ni mtu wa Kufa, madhhabu yake ya Kufa kama alivyosema Alimamu Suyuti na wanazuoni wengine. Kwa dalili gani? Kwa sababu watu wa Kufa ndio husema falismu yu'rafu bil khafdhi, watu wa Basra madhhabu ya Sibawai husema falismu yu'rafu bil jarri, hawasemi bil khafdhi. Na huku mbele watanwini wa dukhuli al-alifi wal lami, ona dukhuli al-alifi wal lami, watu wa Basra wasema dukhuli al, hawasemi al-alifi wal lami. Ni ikhtilafu ya madhahibi. Ndio utaona hata Ibn Malik katika Alfia hakusema bil khafdhi wat tanwini, anasema bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lilismi tamyizun hasal. Tumefahamiana. Ila Hariri ametaja alama zingine, falismu ma yadkhulu hu min wa ila au kana majruran bihatta wa ala. Kwa hivyo falismu jina yu'rafu bil khafdhi. Kwa hivyo alama za kwanza za jina kuingiliwa khafdhi. Dhahabtu ila almasjidi. Almasjidi ni jina kwa sababu imeingiliwa na khafdhi kasiri almasjidi. Watanwini, na kuingiliwa na tanwini. Jina huingiliwa na tanwini. Kwanza tukimsoma sharhi katika khafdhi tupite moja kwa moja. Asema wa aqulu lilismi alamatun, nasema jina ina alama nyingi, yatamayazu an akhawaihi, yapambanuka na ndugu zake wawili, alfi'li walharfi, ambao kwamba ni fi'li na harfi, biwujudi wahidatin minha, kwa kupatikana moja kutoka na hizo alama, au qabuliha, au kwa kukubali, au biqabuliha, au kukubali hiyo alama, ima ipatikane au iwe yakubali. Waqad dhakara almuallif, ametaja mtunzi rahimahullah, ambao kwamba ni Ajurrum, min hadhihi alalamati arba'a alamat, na ametaja alama nne, wa hiya alkhafdhu watanwinu wa dukhulu alalifi wallami wa dukhulu harfin min hurufi alkhafdh. Sasa amma alkhafdhu, hii tulioisoma sasa hivi, asema fahuwa fi lughati dhiddu lirtifai. La, khafdhi katika lugha dhiddu lirtifai ni kinyume cha kuinua kitu juu, yani kitu kukiweka juu kinyume chake ni kuweka chini. Alkhafdhu maana yake ni kuweka kitu chini. Wa fi istilahi nuhati, katika masikizano ya wanazuoni wa nahau, ibaratun ni maelezo, anil kasrati allati, na kasra ambayo kwamba yuhdithuha alamil. Sikia, kasra ambayo kwamba itazushwa na kitendakazi, sio kasra yenyewe iko bana. Kila siku asoma amsi, amsi mbona jina kwa sababu limeingiliwa na kasiri. Hiyo khafdhi ya hapo sio, kwa sababu khafdhi ya pale kwenye amsi ni kilma mabni kile. Hasa sema anil kasrati allati, kasra ambayo kwamba yuhdithuha alamil, huzushwa na amil. Kuna kitenda kazi chafanya hichi kilima kiingie khafdhi ya makasiri, au manaba anha, au inaoketi niaba yake, niaba ya kasiri, ambapo kwamba tutasema mbele kasiri kitu gani uketi niaba ya kasiri ni fataha katika ismu alladhi la yansarif, ni yeye katika jamul mudhakkar salim, ni ye katika muthanna, ni ye katika al-asmaul khamsa wa sita, tutasoma huko mbele. Wadhalika, na hilo, mithlu kasrati rai, mfano kasra ya re, min bakrin, kutokamana na kilima cha bakrin. Angalia hapo, bakrin wa amrin, fi nahwi qaulika, katika mfano wa neno lako wewe ukisema marartu bi bakrin, sawa. Wa qaulika, na neno lako hadha kitabu amrin, hichi ni kitabu cha Amr. Fabakrin, ona, wa amrin kwa hikaya, ama fabakrun wa amrun ismani, ni majina mawili, liwujudi lkasrati, kwa kupatikana kasiri, fi awakhiri kulli wahidin minhuma, katika mwisho wa kila mmoja. Bakrin kuna kasiri, amrin kuna kasiri. Na hii kasiri iliyopatikana hapa tutaona ni alama ya jina, kwa sababu ni kasiri ambayo kwamba imezushwa na amil. Iko wapi amil katika bibakrin? Amil ni be. Iko wapi amil katika amrin? Amil ni idhafa, ile kitabu amrin ni idhafa. Ya pili, alama ya kwanza jina bil khafdhi, jina kuingiliwa khafdhi. Wa tanwini, jina hungiliwa na tanwini jamani. Wa amma tanwinu, ama tanwini fahuwa fi lughati, katika lugha at-taswitu ni kutoa sauti. Taqulu, utasema nawana tairu, ametoa sauti ndege, kile kinyuni, ay sawata, ametoa sauti. Tanwin lughatan ni kutoa sauti. Wa fi istilahi nuhati, katika istilahi ya wanazuoni wa nahau, huwa nunun, ni nuni, sakinatun, yenye sakana, tatba'u akhira lismi lafdhan, hufuata mwisho wa jina lafdhan, kitemshi. Ni nuni yenye sakana ambayo kwamba iko mwisho wa jina, lakini wakati ukitemka Muhammadun, nuni sakna, Aliyun, nuni sakna, lakini ukienda katika kitabu ukiangalia utaona ile nuni huioni katika khattan kuandika. Ndo akasema watufariquhu khattan, hufarikiana nao kwa kuandika, lilistighnai anha, kwa sababu ya kutohitajika ile nuni kuandikwa, bitakrari shaklati, kwa kukariri lile shakli, inda dhabti bilqalami, wakati ukidhibiti kwa kalamu kitakuandika, bali utaandika tu aliyun ye, kisha utatia kidhuma na kama kinini kwa juu hivi, itakuwa shajulikana aliyun. Kwa hivyo tanwini ni nuni ambayo kwamba inawezekana waitemka wewe, lakini huiandiki. Nahwu Muhammadin, mfano wa Muhammadin, wa kitabin, na kitabin, wa ihin, na ihin, wa sahin, na sahin, wa muslimatin, wa fatimatin, wa hinaidhin, wa saataidhin. Fahadhihi lkalimatu, hivi vilma kulluha vote, asmaun ni majina, bidalili wujudi tanwini fi akhiri kulli kalimatin minha, kwa dalili ya kupatikana tanwini katika mwisho wa kila kilima kutoka na hizo. Ndugu wapenzi wa Islam, tanwini viko vigawanyo vingi, kila mahali ukiona imeingia huwa ina maana yake, huwa ina jina lake. Pana tanwini ambao kwamba ndo mashuhuri na ndo muttarid kwa wanazuoni, ambao kwamba ni nne, ambao kwamba nao ni tanwinu tamkini wa tanwinu almuqabala wa tanwinu aliwad wa tanwinu tankiri. Zile nne ambao kwamba ni maarufu: tanwinu tamkini, tanwinu tankiri, tanwinu aliwad, tanwinu almuqabala. Au waweza kusema ni 10, wanazuoni wamezitaja wengine 10. Nenda katika Alkawakibu Durriya ambayo kwamba ni sharhi ya Mutammima ya Ajrumia, utakuta zimetajwa zote pale. Hata hivyo pia utamkuta Ibn Malik amezitaja katika sheria yake akisema aqsamu tanwinihim ashrun alayka biha fa inna tahsilaha min khairi ma huriza makkin wa qabil wa adwidh wal munakkara zid wa rannim turra ghalin wahkima humiza. Tanwini 10 zote hizo, lakini tanwini nne zile ambao kwamba ndo muttarid, ambao kwamba labda tuzitaje kwa haraka haraka. Tanwinu tamkin, kwanza tanwinu tamkin ni tanwini ambayo kwamba huingia katika jina ambalo kwamba ni mu'rab, jina ambalo kwamba ni mu'rab almunsarif, lenye kusarifika. Kama tanwini inaingia katika Muhammadun, Aliyun, inaitwa tamkin, tanwinu tamkin. Kwa nini inaitwa tamkin? Tanwini kwa sababu ya kumakinisha lile jina, kuonesha hili jina bana halina matatizo yoyote, la sarifika, ni mu'rab, la sarifika nini, umeona sio? Imemakinisha lile jina kwa bana, mimi nimepata ule ujina, kuitwa jina naitwa Muhammadun, ni ismu, ni ismu kweli, Maana yake singili. Lakini Ahmadu kweli ni jina nini, lakini utakuta Ahmad haisarifiki, ishaingiliwa na vitu. Sasa tanwinu tamkini ni ile ambayo kwamba huingia katika majina ambayo kwamba ni mu'rab, sawa, yani yenye kubadilika haraka. Kisha almunsarif, yenye kusarifika, jina lile lile lenye kusarifika huitwa tanwinu tamkini. Pana tanwinu at-tankir. Tanwinu tankir ni tanwini ambayo kwamba huingia katika asmaul af'ali au katika majina ambayo kwamba ni yenye kumalizikia na waihi, sibawaihi, naftawaihi, rahawaihi, barzawaihi. Tanwini gani? Tanwinu tankir ni tanwini ambayo kwamba huingia katika baadhi ya asma al-af'ali. Asma al-af'ali kama mfano sah, nyamaza, ma, kama komeka, sio majina asmaul af'ali hizi ukiziacha bila tanwini ni maana umemwambia mtu maalum. Kama mfano mimi nikwambia ma, komeka bwana, nikitaka kufanyia tankir, yani kuieneza, simwambii mtu maalum akomeke ama anyamaze, naieneza, yani nitasema mahin ama swahin. Kwa hivyo tanwini hii huingia katika asmaul af'ali kufarikisha baina nakira yake na maarifa yake. Mimi nikisema ma, nyamaza, maana yake ni mtu mmoja, au komeka ni mtu mmoja, ma ni mtu maalumu kweli. Lakini nikisema mahin, maana yake sikumkusudia yoyote yani. Kwa hivyo ile tanwini pale inaitwa tankir, na ni samai katika asmaul af'ali. Maana yake usiende kutoka kile unachokiona wewe ukaanza kukitia asmaul af'ali wa tanwini. Ni samai mpaka ukute Waarabu wenyewe wametia ile tanwini tankiri pale. Kwa hivyo ndo akasema huingia katika baadhi ya asma ambayo kwamba ni asmaul af'ali. Kisha ni kiasi katika majina yenye kumalizikia na wehi, uweza kutia jina lolote kitaka katika asmaul af'ali mpaka uone Waarabu wenyewe wameweka. Katika majina haya kumalizikia na wehi, lau mimi nitasema Sibawaihi, marartu bi Sibawaihi, nimempitia Sibawaihi, maana yake ni Sibawaihi ule maalumu tunamjua ule shekhe mwenyewe wanahau. Lakini nikisema marartu bi Sibawaihin, huwa ni Sibawaihi yoyote aliyoko, yoyote. Kwa hiyo tanwini pale inaitwa tanwinu tankir. Pili, tanwinu almuqabala. Tanwinu almuqabala ni tanwini ambayo kwamba huingia katika jamul muannath salim, ambayo kwamba hulekiana na ile nuni ambayo kwamba tunao katika jamul mudhakkar salim. Muhammadun, Muhammaduna, Zaidun, Zaiduna, sikuna nuni. Na jamul muannath salim nao wanawake kule, ile tanwini inaitwa tanwinu almuqabala, ati ndio imelekeana na ile nuni. Ndio wanazuoni wanasema ni iftiradhi tu, siulize mbona imelekeana wapi, ilikuwaje kalekea, ni iftiradhi tu wameweka wanazuoni. Tanwini ya mwisho haraka haraka, wakati umeenda, ni tanwinul muqabala. Tanwinul muqabala, tanwinul iwadh, afa. Tanwinul iwadh ni tanwini ambayo kwamba huketi iwadh ima ya harufu ama huketi iwadh ya kilma kimoja au huketi iwadh ya jumla mzima. Ni tanwini gani? Ni tanwini ya kuketi iwadh ya harufu, kama tanwini ambayo kwamba iko katika majina kama mfano qadhin, madhin, ile tanwini ile ni iwadhi ya ye. Jawarin ilikuwa ni jawariyu, ni jawarin, ile tanwini ni iwadhi ya ye, na zote utakazoziona mfano madhin, qadhin. Umeona? Ya pili hiyo ni iwadhun anil harf. Tanwinu liwadh iwadhun anil kalimati, huketi badali ya kilma kizima, ikawa kuna kilma kizima kimeondoshwa. Ni tanwini inayoingia katika matamshi haya matatu: kullun, ba'dhun, ayun. Sawa? Wa kullan naqussu alayka, yani wa kulla wahid. Unaona wahid ni kilma kizima, hii tanwinu liwadh. Atu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dhin, tanwinu liwadh ba'dhin, yani atu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dhi alkitabi. Sasa Waarabu wameweka tanwini yaweza kuketi niaba ya kilima kizima, si lazima kukariri. Afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dh, bi ba'dhin, ile tanwini iliyoingia katika ba'dhin ni tanwinu al-iwadh anil kalimati. Kwa hivyo yenye kuingia kullun, ona kullun yafuzu, yani kullu wahidin yafuzu. Na ya mwisho ni tanwini iwadh anil jumla. Pana tanwini huja imeketi iwadh ya jumla mzima, tanwini inayoingia katika kina hina idhin, waqta idhin. Kama mfano Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin. Hiyo tanwini ya idhin hapo, yawma idhin ni tanwinu liwadh, na ni iwadhun anil jumla, pana jumla nyingi zimeondoshwa. Yawma idhin, yani yawma idh zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha tuhadithu akhbaraha. Tumefahamiana vizuri? Tanwin iwadh anil jumal, yani hiyo ni mara nyingine huja jumla moja, mara nyingine jumla nyingi. Mfano mimi nikwambie, ijtahid hina idhin tafuzu, ijtahid hina idhin tafuzu, jitahidi wakati huo. Wakati upi? Wakati maana yake hina idhin, yani hina idh tajtahidu, wakati huo utakapojitahidi tafuzu, utafuzu wewe. Sijui kama tumefahamiana. Inaingia hata idha balaghatil hulqum, wa antum hina idhin tanzurun. Kuna aya imenitoka kuja mwisho mwisho, wa antum hina idhin tanzurun, yani wa antum hina idhin, aina hina idh balaghatir ruha alhulquma, arruhu alhulquma, roho itakapofika hapo, tanzurun, na utaziona mahali nyingi sana tena. Nafikiri tumepata alama mbili. Alama ya jina ya kwanza hapa kwamba ni kuingiliwa na khafdhi. Alama ya pili ni kuingiliwa na tanwini. Tumebakisha al, jina kuingiliwa na al na jina kuingiliwa na hurufu al-khafdhi. Ukitaka utahifadhi tu baitu Ibn Malik biljarri watanwini wanida wa al wa musnadin lilismi tamyizun hasal. Ama ukitaka hifadhi nadhmu ya Shinqiti, falismu bilkhafdhi wa bitanwini au dukhuli al yu'rafu faqfu ma qafaw wa bihurufi alkhafdhi wa hiya min ila wa fi wa rubba walba wa ala walkaf walwaw walkaf wallamu, asema nini? Walkaf wallamu wa wawun watta wa mudh wa mundhu wa la'alla hatta. Ukiwa ni muwalla na kuhifadhi abiati, unaweza kuhifadhi hizo abiati. Insha Allah tukutane katika darsa ambayo kwamba itakuja huko mbele. Tutaendelea na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutalia tawfik. Kama kuna kitu chochote tumekosea, andika tu kwenye comment hapo umekosea. Darsa inayokuja tutarekebisha yale tuliyokosea nyuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.